Mheshimiwa mzee wetu mwingine, makamu mwenyekiti mstaafu ambaye kwa bahati nzuri tumestaafu pamoja punde tu, mzee Msekwa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama chetu mliopo hapa, ndugu zangu wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nina furaha kubwa sana, furaha ya kupata fursa kusimama mbele ya hadhara hii tukufu ya wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio wawakilishi wa wanachama wetu wote wa Chama cha Mapinduzi. Ni wajibu wangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa wasaa na kutuwezesha kukutana hapa hii leo katika mazingira ya upendo, amani na usalama. Namwomba Mwenyezi Mungu awarehemu wanachama wenzetu waliotangulia mbele ya haki na kuwapa nafuu ya afya njema wale wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mitihani mbalimbali ikiwa ni pamoja na maradhi. Mwenyekiti, ningependa kuanza hotuba yangu kwa kukupongeza wewe binafsi kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu huu wa 8, tena na kupewa ushindi wa kishindo kabisa. Mkutano huu umetuthibitishia umahiri wa uongozi wako, na ndiyo maana umekuchagua tena ili ukiongoze chama chetu cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Nasema hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Halikadhalika, napenda nichukue fursa hii kumpongeza sana makamu wako Dr. Ali Mohamed Shein ambaye anafanya kazi zake Zanzibar, pamoja na makamu wako ndugu Philip Japhet Mangula ambaye atafanya kazi zake huko Tanzania bara. Kwa kweli umepata wasaidizi wazuri ambao ni imani yangu mimi na ninaamini imani ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwamba atakusaidia kikamilifu katika kukiendeleza chama chetu katika harakati zilizo mbele na kwa lengo lile lile la kwenda kushinda uchaguzi wa mwaka 2015. Aidha, napenda kukupa tena shukrani Mheshimiwa Kikwete ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kwa mashirikiano makubwa ambayo umenipa katika kipindi chote cha miaka 10 ambaye nimekuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Takriban mimi na wewe katika nafasi hii tumefanya kazi kwa kipindi cha miaka 5. Kabla ya hapo tulikuwa na Mzee Mkapa miaka 6 nafikiri. Lakini hata kabla ya hapo tulikuwa Kwa tuna mashirikiano ya karibu sana na mashirikiano mazuri, na yote haya yametokana na kwamba tuliaminiana kwamba sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni vizuri lazima tushirikiane kwa kukiendeleza mbele chama chetu. Kweli mashirikiano na mashauriano ya mara kwa mara ndani ya vikao rasmi vya chama na nje ya vikao ilifanya kazi yangu iwe ni nyepesi sana na ya mafanikio makubwa katika utekelezaji wa maamuzi ya chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Kama msikii vizuri, tulieni, mtasikia tu. Ndugu mwenyekiti, pia napenda kuchukua fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa viongozi wengine wa CCM akiwemo Mheshimiwa Msekwa, Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Wilson Mkama na manaibu makatibu wakuu wawili kwa umahiri wao mkubwa katika uratibu wa kazi za chama kwa kipindi chote tulichofanya kazi pamoja. Shukrani za kipekee sasa ziwaendee wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya CCM, yani ya taifa ya CCM, na wajumbe wa kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM kule Zanzibar, kwa kuwa ndio mhimili mkuu wa chama chetu kwa kusimamia vyema itikadi na sera mbalimbali za chama chetu kwa misingi ya kidemokrasia. Wajumbe wa Halmashauri Kuu kwa vipindi mbalimbali wameweza kurejesha utulivu ndani ya chama pale palipojitokeza dalili za kutetereka kidogo. Msisitizo wake juu ya umuhimu wa uwazi na kukubali kuzungumzia tofauti zetu ndio msingi mkuu wa demokrasia ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru kwa dhati wenye viti wote wa mikoa bara na Zanzibar, wenye viti wa wilaya na halmashauri zao kwa kukiongoza chama na kwa ushirikiano mkubwa walionipa, na hivyo kudumisha upendo, demokrasia na ushindi wa CCM katika nyakati zote za chaguzi za kitaifa na chaguzi za serikali za mitaa. Mshikamano ambao viongozi wanaendelea kuujenga miongoni mwa wanachama wote ndiyo ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi itakayokihakikishia chama chetu ushindi nyakati zote. Ndugu mwenyekiti, ni faraja kubwa kwangu leo hii kufikia wakati wa kustaafu kama makamu mwenyekiti wa CCM na kukabidhi nafasi hiyo kwa kiongozi mwingine ambaye tayari tumeshamchagua. Kuachia kwangu nafasi hiyo ya uongozi ni dhihirisho la kukamilika kwa demokrasia yetu ndani ya chama kwa misingi ya katiba ya CCM, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Tabia ya kubadilishana uongozi kwa njia ya amani huimarisha demokrasia na kutoa fursa ya kurithisha uzoefu wa miaka mingi kwa viongozi wapya. Ni imani yangu kwamba katika kipindi cha miaka 10 iliyopita niliweza kwa kushirikiana na wenzangu kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya serikali. Yapo mambo mema mengi ambayo tumeyatekeleza kwa ufanisi kwa maslahi ya wanachama na wananchi wote. Katika utekelezaji wa wadhifa wangu kama makamu mwenyekiti, haiwezekani ikawa hapana kasoro zilizojitokeza, lakini pale zilipojitokeza, naomba ieleweke kuwa hazikuwa dhamira bali ni upungufu wa kibinadamu, kwani aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa tunabudi tuyaendeleza mema yote ambayo tumeyafanikisha kwa lengo la kudumisha moja, utulivu na amani katika taifa letu, na ili kuwapa wananchi fursa ya kujiletea maendeleo endelevu. Mwenyekiti, nilipokuwa naangalia orodha ya wajumbe wapya wa NEC, nimegundua kwamba wengi wao ni wapya, na kwa bahati nzuri pia wengi wao ni vijana. Jambo hilo limenipa moyo sana kwa kuendelea kwa chama chetu kupitia kwa wajumbe wapya ambao naamini kwamba wana ari mpya na naamini wanaoendelea watakuwa na ari zaidi, yaani wale ambao wamekuja kujiunga walikuweko zamani. Kwa maana hiyo sasa nimeona nichukue fursa hii kuwakumbusha wale wa zamani na kuwaarifu wapya, na kumbusha tunakotoka. Wa zamani mnajua, na kumbusha tulipo mnajua nyewe wenyewe. Tuendako ni dhamana yetu sote kutambua. Sasa leo na kijihistoria kidogo nitaka nikitoe hapa. Hebu kaka, naomba ile chupa yangu ya maji pale tafadhali. Na ile pale. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, mimi mtu mzima kidogo, sio sana, lakini kidogo, lakini pia ni mtu wa historia. Na kwa nini nasema mtu wa historia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alinijalia kuwepo wakati ambao vijana wengi humu mliokuwa chini ya miaka 40 hamkuwepo, na humu wengi humu. Sasa katika historia hiyo, mimi mwaka 1970 nilijiunga na chama kimoja kikiitwa chama cha Afro Shirazi Party, na kadi yangu hii hapa. Chama hichi ndo kile kilichoungana na TANU tukawa leo tunaitwa CCM. Sasa kwa hawa wajumbe wapya mnaoingia, nataka niwasomee kidogo baadhi ya sheria za chama hicho cha ASP. Kwanza, na kwa zamani kama mmesahau pia naomba munisikilize vizuri tu. Kwanza, kupigania na kuhudumisha uhuru wa nchi yetu na raia zake. Pili, kulinda heshima ya kila binadamu katika visiwa hivi vya Zanzibar kwa kuzifuata barabara, lugha zamani ikitumika kufuata barabara, kanuni za tangazo la ulimwengu la haki za binadamu. Tangazo hili la Umoja wa Mataifa litangazwa mwaka 1948, mwaka ambao mimi ndio nilizaliwa. Naendelea kupinga ubaguzi wa namna yoyote na kuiwezesha Nchi yetu kuondoa ujinga, umasikini na magonjwa kwa njia ya ushirikiano. Maana ASP ilikuwa inahimiza mashirikiano na mshikamano. Na nne, kujitolea kulinda muungano na chama na umoja wa chama chetu kwa kuzifuata sheria na kutii amri zote za chama. Haya ni mambo manne ambayo yameandikwa huko. Baada ya maelezo hayo, mwaka 1977 tulipounganisha vyama vyetu hivyo, chama cha ASP na TANU, na kwa bahati mbaya, unajua mwenzetu Dr. Salmin mtu mzima zaidi kuliko sisi na hali yake si nzuri, hayupo hapa, maana tulikuwa wote mimi na yeye tuna historia. Wakati huo wote tulikuwa makatibu wakuu sisi mwaka 1977. Alikuwa marafiki, tunajuana. Kadi yangu hii hapa, mshaiona hii? Huyu ndo Amani Karume 1977. Lakini kabla sijapewa kadi hii, wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi ulianza na kadi ya ASP ambayo iliandikwa hapa, muhuri umetiwa Chama cha Mapinduzi. Ona mambo haya. Sasa nimeeleza haya kwa makusudi kwa sababu nataka kuelezea historia tunayojua iliyotendeka wakati tunaiona, sio ya kuhadithiwa. Ndugu mwenyekiti, yale niliyosomea ya ASP ni sehemu ya mazuri ambayo tuliarithi tukatia katika Chama cha Mapinduzi. Lakini tujiulize swali jingine, kwa nini tuliamua kufanya hivyo? Kwanza tuliunganisha vyama hivi kwa sababu tulikuwa tunafahamiana, tena tunalingana sana, sio kulingana kidogo kidogo, tunalingana sana. Kwanza tulikuwa vyama vya ukombozi wa kukomboa Mwafrika, vyama vilipigania uhuru, TANU iligombea uhuru Tanganyika, na sisi ASP tuligombea uhuru kule Zanzibar. Kwa hivyo sasa, nyewe vijana wadogo wadogo wapya, nilikuwa nataka muyajue hayo, tena msaidiane kukumbushana, na vizuri mkaacha, achaneni na wale wasiotakia mema chama chetu. Wepi hao? Nakwambieni, wasiokitakia mema chama chetu ni wale ambao wanapenda ubaguzi, wanapenda chuki, wanapenda uadui na wanapenda ubabe. Sio chama hichi. CCM oye! Sababu hayo sio maadili yetu kabisa, wala hatuna uhusiano nayo sisi katika chama hichi. Jingine ambalo nilikuwa naomba nilizungumze leo tena ni kwamba, na hili katibu mkuu amelieleza, Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa, na kila chama cha siasa lazima kiwe na mtaji wake wa kuanzia kazi, na mtaji mkubwa wa chama cha siasa si watu na wanachama. Kama hamna wanachama, mtabaki chama cha siasa tu, hamfiki hata kukaribia kuunda serikali. Lakini pia ili muweze kuendeleza mkusanyiko huo Na kuzikusanya fikra hizo ziendelee kuwa pamoja na kuwaunga mkono, kuna mambo ya kawaida lazima fanyike, kwa sababu hususan kama mtaka kuendelea kutawala. Kama mtaamua vinginevyo itakuwa swala jingine, lakini naamini sio Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo chama lazima kiwe na viongozi wa kweli, chama lazima kiwe na viongozi waadilifu, na chama lazima kiwe na viongozi wanaopenda haki, umoja, amani na utulivu pia. Mkiamudu hayo ndipo mtaupata heshima ya kuendelea kuongoza nchi na taifa. Na alhamdulillah mpaka sasa hivi Chama chetu cha Mapinduzi tumeweza kuyamudu hayo tena sana, na tunaamini huko tunakokwenda tutaendelea kuyamudu vizuri zaidi. CCM oye! Na hayo ndugu zangu yatapatikana baada ya kuzipata fikra na nyoyo za wanachama wetu wapenzi na wananchi walio wengi. Waingereza wanaosema, wanasema you have to win the hearts and minds of your supporters. Ndugu mwenyekiti, chama kinapokuwa serikalini na chama cha siasa kinapokuwa nje ya serikali kuna tofauti. Chama cha siasa kikiwa serikalini kinatakiwa kichukue tahadhari zaidi, kwa sababu umma wote unatazama nyinyi. Mkiwafurahisha kama tunavyoendelea kufanya sisi katika Chama cha Mapinduzi, watawakumbuka tena, watawakumbuka vyema wakati wa uchaguzi. Lakini mkiwakera pia watawakumbuka wakati wa uchaguzi. Swali lilokuja ni kwamba je, watawakumbuka vipi? Ndio swali la msingi. Wazungu wasema a million dollar question. Wenye akili mmeshafahamu, na naamini nyote mna akili. Wamarekani wana usemi kule kwao, hususan kwenye mambo ya uchaguzi haya na vyama vya siasa. Wanasema hivi, nitasema kwa Kiingereza, wanasema we shall remember in November. Maana yake tutakumbuka mwezi wa Novemba. Kwa nini wanasema Novemba? Novemba kwa sababu sisi tunafanya uchaguzi kule kwa wabunge, maseneta, na kwetu hapa tusifikishane au kuwafikisha watu wakasema we shall remember in October. CCM oye! Na hapa nataka nitoe mfano wa hai kabisa, na mfano huu unautolea mkoa wa Kaskazini Unguja. Na hili chairman ulilisema katika hotuba yako ya ufunguzi juu ya baadhi ya viongozi kutaka lazima mambo yende wanapotaka wao, kwa tatizo, na hususan ikiwa nagombania vyeo. Nikusikiza vizuri mimi juzi katika uchaguzi wa mwaka 1995 Kaskazini Unguja tulikuwa na majimbo manane: Kitope, Donge na Bumbwini huko kwetu kwa asili ya bi mkubwa wangu yule pale anatoka huko, na nyingine kaskazini yeye tulikuwa na jimbo la Tumbatu, Nungwi, Matemwe, Chani na Mkwajuni.
Yote manane. Mwaka 1998 huo tulipokwenda kwenye uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi, katika mfumo wa vyama vingi, CCM tulipoteza jimbo moja tu kaskazini, jimbo la Bumbwini kabisa tulilikosa. Lakini kwa bahati nzuri mwaka 2000 tukashirikiana pamoja, tukafanya kazi pamoja, tukashikamana sote, wake kwa waume, tukachukua majimbo yote kaskazini pamoja na Bumbwini tulichukua. Mwaka 2005 tulichukua majimbo yote. Kweli eh? Nasikia wewe mtu wa kaskazini nini? Lakini juzi mwaka 2010 tumekiti tumepoteza jimbo la Nungwi kwa makosa yetu wenyewe. Makosa gani? Jimbo la Nungwi lina maeneo mawili makubwa, Nungwi yenyewe kaskazini na Kidoti. Viongozi kule wamekubaliana wale kwamba Kidoti kitoa mbunge basi mgombea wa uwakilishi atoke Nungwi. Mwaka 2000 hawakufanya hivyo, kufanya hivyo kabisa, kwa yale yale kwamba kaskazini kule Nungwi wakasema sisi ndio tunofaa, wakatoa wao mwakilishi na mbunge pia. Ala, kumetokea nini? Ilipofika Oktoba walikumbuka jamaa wale, wakatukosesha jimbo, lakini kura za rais nzuri tumezipata sisi. Naona maneno sasa, hili nimeona bora nilizungumze kwa ndio mfano. Mimi naondoka, lakini nadhani bora niseme kabisa, sipati tena uwanja kama huu. Ndio nakumbusha sasa, huu ni mtihani kidogo, lakini kumalizana na mtihani huu tufate yale aliyoelekeza mwenyekiti wetu katika hotuba yake siku ya kwanza, tuyasome vizuri, tuyafate vizuri, ili chama chetu jamani kiende vizuri zaidi. CCM oye! Jingine ambalo nataka nilizungumze leo, tamaliza sasa hivi, chukue muda mrefu. Nataka nizungumze kidogo hali ya kisiasa Zanzibar. Tena nitasema kwa ufupi sana, hali ya siasa ndugu zangu inaridhisha sana kabisa, inaridhisha tena sana. Yapo mambo madogo madogo yanafanywa, yale yanafanywa na wanaharakati, sio wanasiasa, lakini serikali yetu imara na serikali zetu zote mbili imara. Uvunjifu wa amani hauwezi kuachiwa kuendelea bila ya kushughulikiwa. Kwa hivyo nazipongeza serikali zote mbili kwa hatua ambayo wamechukua. Pamoja na chama cha upinzani kikubwa kule ambacho